Bebeto na Romario, taifa kwanza, kisha mimi baadaye. Bifu lao lilianza zamani sana katika fukwe za Bata na jiji la starehe nyingi Rio de Janeiro huko nchini Brazili, ardhi iliyofukiwa kitovu cha soka na ilipo mbingu ya miungu ya mpira. Bebeto alicheza Flamengo na Romario alicheza Vasco da Gama. Hawa bwana ndio Simba na Yanga kule Rio de Janeiro, ni mbuzi na chui, hawapikiki chungu kimoja. Nje ya uwanja, Bebeto alikuwa mcha Mungu sana, mtu anayejali familia yake kuliko pumzi yake, mtu mpole asiye na makuu na mtu. Romario yeye alikuwa muhuni wa mtaani, mlevi na mkorofi. Utotoni mwake alitembea na bastola mfukoni ili kujihami. Ni soka lilimwokoa tu, pengine angekuwa jambazi sugu wa mtaani. Ni Romario huyu aliyewahi kumuita Bebeto cry baby, akisema Bebeto anapenda kuwalilia marefarii ili wampendelee. Mwaka 1994 kocha Carlos Alberto Parreira aliwaita wote ili aende nao Marekani kwenye kombe la dunia. Alisema Brazil ya samba haiwezi kufanikiwa bila kuwa na Bebeto pamoja na Romario ndani. Kabla ya kila kitu, Romario aliita waandishi wa habari akawaambia hawezi kupanda ndege moja na Bebeto. Romario bwana alikuwa akili mbili haswa, wewe msikie tu. Ndipo kocha akawaweka chini na kuwataka wamalize tofauti zao, kisha waelekeze nguvu zao kombe la dunia. Walikubali, wakapatana. Kilichofuata baada ya hapo unakijua? Wapinzani walikoma kwa fahamu. Mechi dhidi ya USA, Romario anachukua mpira kisha anaukusanya mtaa na kuondoka nao. Anaingia kwenye eneo la hatari na kuweka pasi moja mguuni mwa Bebeto. Bebeto anafunga, halafu anakimbia kumkumbatia Romario na kumwambia kuwa anampenda. Mechi dhidi ya Uholanzi tena, Bebeto anafunga na kukimbia pembeni, kisha anashangilia kama anambeba mtoto. Hiyo ni baada ya kupata taarifa kuwa mke wake amejifungua. Ghafla Mazinho, baba mzazi wa Thiago Alcantara, anajumuika naye, kisha Romario na yeye anajumuika kumfurahia mtoto wa Bebeto. Waliunda safu bora ya ushambuliaji katika kikosi cha timu ya taifa ya Brazili. Na hiyo ilikuwa ni mwaka 1994 katika kombe la dunia huko nchini Marekani. Mwisho wa mashindano walifunga mabao 8 kwa ujumla wao. Romario anakuwa mchezaji bora wa mashindano wakati huo. Na kubwa zaidi, Brazili wanabeba tena kombe la dunia baada ya miaka 24 kupita. Mimi ni Deogratias Festo Diof, Instagram Deofesto TZD. Asante.